Basi mvua kubwa inatarajiwa kushuhudiwa mwezi huu wa Desemba mpaka Januari au mapema mwaka 2022. Idara ya hali ya hewa nchini imetoa tahadhari kuhusu uwezekano wa kuongezeka kwa migogoro kati ya binadamu na wanyama, ugonjwa wa utapiamlo na ajali za barabarani, haswa kipindi hiki kufuatia hali ambayo inatarajiwa ya mvua nyingi nchini. Tayari kaunti mbalimbali zikiwemo Nairobi, Nyanza, Bonde la Ufa, Mashariki mwa Kenya na Pwani zinashuhudia mvua kubwa kuanzia mwishoni mwa mwezi wa Novemba. Taarifa hii basi yatufungulia jamvi la Dira Hope TV tukiwa naye basi Kennedy Kimani.
Mvua kubwa chache na rasharasha zitashuhudiwa sehemu tofauti tofauti nchini mwezi huu wa Disemba mpaka mwanzoni mwa Januari, kwa mujibu wa idara ya hali ya hewa nchini. Kulingana na wataalamu wa hali ya hewa, hali hiyo ya anga itaathiri maisha ya watu moja kwa moja watakaopokea mvua kubwa, wakitakiwa kuwa makini zaidi kufuatia athari za mafuriko na mmomonyoko wa udongo. Kaunti ya Nairobi ni miongoni mwa miji ambayo huathirika pakubwa kila kunaponyesha mvua, kwani maji ya mafuriko huziba barabara na mitaa mbalimbali, mji wa Mombasa pia ukiwa katika orodha hiyo. Idara ya hali ya anga nchini aidha imeonya kuwa kuna uwezekano wa kushuhudiwa magonjwa yanayohusiana na lishe duni, hasa katika maeneo kame ambayo tayari yameanza kupokea mvua ambazo zasomba mifugo wao, wakazi nao wakitahadharishwa uwezekano wa kuvamiwa na wanyamapori. Wakenya wanaosafiri aidha wametakiwa kuwa makini barabarani, kwani mvua hizo zitapunguza kasi ya magari na utelezi barabarani. Kennedy Kimani, Dira ya Hope TV.